Musoma sina bandari ya kuipokea hii meli, ni kubwa sana. Serikali yetu imefanya kazi kubwa sana. Mimi nilie tu kwa mama. Naona mama amemjali kaka yetu Malima wa Mwanza kwa kumfanyia jambo kubwa hili. Amemjali kaka yetu mwingine wa Kigoma, kuna meli mbili zimeanza kujengwa kule. Lakini amemjali mdogo wetu wa mwisho sasa Chalamila. Mimi mama katikati hapo unanisahau kidogo mama. Mama, naomba na sisi Mara utukumbuke. Sisi hatuhitaji meli kubwa mama. Tunahitaji wakishaizindua hii meli kubwa, zile meli ndogo basi na sisi zije Musoma. Kule Musoma, mkoa wetu wa Mara asilimia kubwa umezungukwa na ziwa Victoria. Wilaya sita ni moja tu ambayo haina maji ya ziwa Victoria, lakini tuna kilio cha miundombinu hii ya meli na usafirishaji kwenye maji. Lakini mama, nakupongeza sana, kazi unayoifanya kwa wanamara ni kubwa. Niwaambie wananchi, mkoa wa Mara bado uko mbichi, uwekezaji haujafanyika vya kutosha, lakini kuna vivutio vingi ambavyo vinakaribisha uwekezaji. Kuna mbuga ya Serengeti kwa mkoa wa Mara bado uwekezaji haujafanyika. Kuna jengwa uwanja wa ndege na kuna taarifa meli itajengwa kutoka Arusha kuja Mara, reli kwa ajili ya treni kuja mkoa wetu wa Mara. Kwenye mkoa wa Mara kama nilivyosema, ziwa Victoria limezunguka asilimia kubwa, lakini uvuvi bado unafanyika kizamani. Hakuna uwekezaji mkubwa ulio katika upande wa ziwa Victoria. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha wawekezaji wote kutoka nchi za nje, lakini Watanzania wenyewe, karibuni sana mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara uko salama, mkoa wa Mara una vivutio vingi, karibu mje mwekeze ili tuijenge taifa letu.